Kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kutufikisha salama siku ya leo. Unafahamu leo ni mchezo, kesho ni mchezo wetu dhidi ya Azam FC, mchezo ambao watu wanaochukulia poa, lakini ni mchezo mkubwa, mchezo wa Dar es Salaam Derby. Na unapojua zinapokutana timu za eneo moja, kwa maana timu ambazo zinatokea katika jiji moja, mchezo unakuwa mgumu. Lakini kikubwa tunawaheshimu Azam, lakini tunakwenda katika uwanja wa nyumbani KMC Complex kuhakikisha tunapata matokeo dhidi ya Azam FC. Tunafahamu mchezo utakuwa mgumu, lakini kikubwa zaidi ni maombi kwa wadau wa mpira na wakazi wa Kinondoni. Kesho tunacheza nyumbani katika uwanja wa nyumbani, tunategemea waje kwa wingi kuja kutupa sapoti. Lakini pia kuanzia leo kutakuwa kuna gari inatembea, gari maalum ambayo itakuwa inatembea kwenye maeneo ya wilaya ya Kinondoni kwa maana ya Makumbusho, Kawe, Bunju, Magomeni, Mwananyamala, Kijitonyama. Hiyo gari itakuwa inapita kuuza tiketi. Kwa hiyo utapoiona isimamishe, nunua tiketi yako kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tiketi ni bei rahisi kabisa. Unafahamu timu ya manispaa, timu ya Kinondoni, hatupo kwa ajili ya kumake profit. Sisi ni kutoa huduma, ndio maana hata tiketi zetu ni bei ya kawaida. Kesho mzunguko ni shilingi 3,000 na VIP ni shilingi 5,000. Kwa hiyo ni bei ya kawaida ambayo kila mtu anaweza kuja kufika na kuangalia mpira. Sisi kama KMC tuko tayari na tunawakaribisha mashabiki wengi waje kutupa sapoti kuelekea mchezo wa kesho. Karibuni sana.
Wanchuku, mnaenda kukabiliana Azam ambao mkikutana nao mara nyingi huwa mnapata shida sana. Pengine una salamu zipi za kumfikishia Zaka za kazi na Hashim hapo kesho?
Azam tulipata tabu mwaka jana, lakini misimu ya nyuma tulikuwa tunaweza kupata matokeo dhidi ya Azam. Kwa hiyo kwa bahati mbaya msimu uliopita haukuwa mzuri sana dhidi ya Azam, tulipoteza mchezo wa kwanza mabao 5 na mchezo wa pili mabao 2. Lakini msimu huu tunataka iwe turning point. Tunapokutana na Azam tuhakikishe tunafuta ile historia ambayo ilitokea mwaka jana. Msimu huu malengo yetu ni kupata alama kwa Azam na timu nyingine yoyote ambayo tutakuwa tunakutana nayo. Si Azam, si Yanga, si Simba, timu yoyote ambayo itakuwa inakuja katika dimba la KMC Complex tutahakikisha tunapata matokeo. Kwa hiyo salamu yangu kwa Ibwe pamoja na Zaka waje kesho KMC Complex. Unajua mwaka jana walikuwa wanatufunga kwao. Mechi yetu tulicheza kwao na mechi yao tukacheza kwao. Mwaka huu wanakuja kwetu KMC Complex. Kwa hiyo waje wakichukua tahadhari, pale ndo nyumbani kwetu. Hatutokubali kupoteza alama katika dimba letu la nyumbani la KMC Complex.
Lakini uwanja wenu wa nyumbani umekuwa na matokeo chanya kwa timu ngeni. Kwenu nyinyi mmekuwa mkisua, mmeanza kwa kusuasua, pengine shida ni nini?
Kusuasua namaanisha nini? Kwa sababu tumecheza michezo miwili pale. Mchezo wa kwanza tumedraw dhidi ya Coast, Coast ambayo ilimaliza top 4 msimu uliopita. Mechi ya pili tukamuua Ken Gold. Unasemaje tunasuasua? Morris, unasemaje tunasuasua Shekha?
Hamjawa na matokeo yale ambayo unayaipa kila siku.
Kwenye mechi ngapi? Tumecheza mechi mbili, moja tumeshinda, moja tumedraw. Tumepata alama 4 kwenye dimba la nyumbani.
Haya, sasa kuelekea kwenye huo mchezo wa kesho, wewe ndio unakaa na timu, wewe ndio unapitia viunga vya timu, wewe ndio unaongea na wachezaji, pengine morali yao ikoje?
Wachezaji wako kwenye good rhythm, wako na hali nzuri ya kuja kupambana kesho. Wanafahamu mchezo utakuwa mgumu, lakini washachukua tahadhari zote. Kwa kesho watakuja wakiwa na nguvu ya kupambana, ya kuipambania logo ya KMC, kupambania watu na wadau wa mpira wa manispaa ya Kinondoni.
Watu wanaobeti wamebezi kwa Azam bwana, unawashauri nini?
Kila la heri kwao. Kila la heri kwao. Watanishukuru baadaye.